Biblia inakataza rushwa. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura 23 mstari wa 8, ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 10 mstari wa 17, ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 16 mstari wa 19, ukisoma Zaburi ya 15 mstari wa 5. Mkitoka hapa mwende mkasome Biblia inasemaje kuhusu rushwa. Na mnamjua Yuda Iskariote alipewa nini? Alipewa vipande 30 vya fedha akamsaliti nani?
Yesu.
Rushwa. Mnamjua Delila?
Ndio.
Alifanyaje? Alimsaliti nani?
Samsoni.
Alipewa nini?
Rushwa.
Someni vizuri. Ukisoma Waamuzi sura ya 16 mstari wa 5 utaona alipewa nini Delila akamsaliti Samsoni. Lakini pia baada ya Yesu kukamatwa, akateswa, akafa, akazikwa na akafufuka, pale kaburini kulikuwa na maaskari wanalinda, sio? Walipotoka pale kwenda kuwaambia wazee na makuhani kwamba yule mtu amefufuka, wale wa makuhani waliwaambia, "A, msiseme hivi, tutawapa fedha nyingi, mseme wenzake walikuja kumuiba sisi tulipokuwa umelala." Uone jinsi rushwa ambavyo ni mbaya na inaweza ikabadili ukweli kuwa uongo, uongo kuwa ukweli. Kwa hiyo mtakapokuwa na madaraka, hakikisheni kwamba mnaendelea kupiga vita rushwa na matendo yake. Lakini la mwisho ni hili swala la usagaji na ushoga. Mtakapokwenda kuongea na wazazi wenu, waambie polisi wanasema tuwalinde watoto. Tunasema hivyo kwa sababu sasa hivi mitaani huko maharamia ni wengi sana. Watoto wadogo wanalawitiwa, wanabakwa. Nakuta mtoto wa miaka 3, 4, 5 anabakwa na mtu ana miaka 40. Wengine wanakufa. Hizo kesi tunazo na tunazipokea. Kwa hiyo mwambie wazazi wahakikishe kwamba wanakuwa karibu na watoto muda wote. Lakini pia mwalimu hapa amesema kule majumbani pia kuna wageni. Kuna wageni wanakuja majumbani, unakuta baba mdogo, sijui baba mkubwa kaja na ni binamu, alafu unakuta wanalala nao chumba kimoja. Wengine sio wazuri. Kwa hiyo lazima muambie wazazi. Sasa hivi polisi wanatoa tahadhari wageni wanaokuja kwenye nyumba zetu, kwa sababu tabia za siku hizi sio nzuri, tusilale nao vyumba vya watoto. Lakini pia mashuleni, hasa mabwenini huko, unakuta binti amempenda binti mwenzake, wanakuwa wapenzi, wanasagana. Kwenye shule za wavulana hali kadhalika, mwanaume anampenda mwanaume mwenzake, wanakuwa wapenzi, ndo wanaanza kufanya ushoga. Hayo mambo yapo, ni dhambi, ni kinyume na mila na desturi zetu, na kisheria imekatazwa. Na kwa mfano kwa wanaume, sisi tunapofanya usaili wa watu wanaopenda kujiunga na jeshi, tukishafanya mambo yote then tunawapima. Tukikuta ni shoga, hatuajiri.
Tuajiri mashoga. Kwa hiyo mwambie wazazi wawalee vijana hao katika maadili ambayo yako sawa. Lakini pia ukiendelea kusoma Biblia inasema Mungu aliumba mtu mume na mtu mke purposely kwa ajili ya kuoana, kuzaa na kuijaza dunia. Na imeandikwa, kasome Mwanzo 1 mstari wa 28. Mungu akawabariki akawaambia, zaeni muongezeke, muijaze nchi na kuitiisha. Sasa wewe unapooa mwanamke mwenzako, mnazaaje? Mnaijazaje dunia? Ni kinyume na maagizo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hizo tabia kama zipo hapo, tupe taarifa. Kama ipo nyumbani, toa taarifa, kwa sababu kuna wazazi wanabaka watoto wao, na wengi wao ni wale ambao wana imani za kishirikina au ni walevi. Mara nyingi kwenye familia ambazo wakuta baba mlevi, mama mlevi au baba mlevi sana, mara nyingi ukatili unakuwa huko juu, kwa sababu vipigo vinakuwa vingi, matusi yanakuwa mengi, na ndio unakuta mpaka analawiti au kubaka watoto. Usiogope kusema kwa sababu ni ndugu yako. Kama mmesema hapa upendo wa Yesu unawabidiisha, basi muwe na bidii katika kukemea uovu, kwa sababu Yesu hapendi uovu, na ndio maana alikuja ili watu waache dhambi. Tunaelewana eh? Tunaelewana?
Ndio.
Upendo wa Kristo
Kutubidiisha.
Kwa hiyo tuache ukatili, tukemee, tutoe taarifa, tusipende rushwa, lakini tuache mambo ambayo sio mila na desturi za taifa letu. Kwa mfano, ukiwa daktari au mwalimu alafu wewe ni shoga, inakuwaje? Wagonjwa watapona kweli? Wanafunzi watapona? Kwa hiyo ni lazima tusimamie mila na desturi za taifa letu, tuhakikishe kwamba haya maovu kwenye jamii hayapo. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba mtakwenda kueneza hii kampeni kuhakikisha kwamba kwenye familia zenu hakuna mhalifu, kwenda ni mzazi, ni kaka, ni dada, mjomba, binamu. Hakikisha kwamba wote wanatekeleza majukumu yao bila kuvunja sheria. Tunaamini familia zikiwa salama, mitaa ikiwa salama, kata zikiwa salama, mkoa nao utakuwa salama. Asanteni kwa kunisikiliza.